Goli lilikuwa la mapema. Kwa hiyo mchezo wote, mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Tulifanya kosa lile tukaadhibiwa dakika za mwanzoni, lakini kama unavyoona mpira tumecheza, tumedominate mpira muda mrefu sana na tumecreate chances nyingi tu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa inawezekana kabisa, wala hakuna shaka. Wana Simba tusiwe na shaka juu ya hilo, tujipange. Najua kabisa tunakwenda kucheza away, lakini kama wameweza kushinda kwetu, tunaweza kushinda kwao. Hiyo inawezekana kabisa, wala hakuna mpira, that's the football.
Wachezaji wasio na pressure wala mashabiki wasio na pressure.
Chochote kinatoka kwenye mpira. Mimi niwahakikishieni kabisa kwamba Simba naamini kabisa technical bench wameona mapungufu, wameona makosa waliyofanya, wataenda kuyafanyia katika siku kama tatu nne za kufanya marekebisho ambayo yao. Naamini kabisa utakwenda kule kama Simba wapya na lolote linawezekana.
Kwa mara ya kwanza wamepata ushindi dhidi ya Simba Ahli, lakini pia kama makocha zinapokuja mechi ngumu kama hizi, matokeo yanapokuwa kama haya, mnawaambia nini wachezaji baada ya mchezo kumalizika?
Mimi nafikiri sasa tuliache kwanza mechi imeshakwisha. Technical bench ipo, wameona, watakwenda kuzungumza na wachezaji kwenye viwanja vya mazoezi. Hilo wala halina shida.
Cha kuzingatia ni nini sana kule Cairo?
Shukrani.
Cha kuzingatia ni nini sana?
Ni kuhakikisha kwamba kutengeneza mikakati ya kuweza kupata ushindi, kwa sababu kokote ushindi unapatikana. The way timu yetu ilivyocheza, the way tulivyo perform, naamini kabisa chochote kinawezekana katika mchezo unaofuata.
Kocha, technically kuna ambao wamelaumu uwepo wa viungo wengi wakabaji katikati ya kiwanja, umefanya timu imenock. Kitaalamu wewe umeliona hili?
Siku zote mwalimu ni mmoja na mwenye philosophy ni mwalimu. Sisi wengine tuna washabiki tu. Wewe mshabiki, wewe mwandishi wa habari mshabiki, anayekaa na timu na kufundisha ni mwalimu, na mwenye philosophy ni mwalimu. Lazima tuheshimu philosophy ya mwalimu.
Boli imetembea.
Boli imetembea, unaona boli imetembea? How many percent tumepossess mpira? Kwa hiyo lazima tukubali haya ni matokeo ya mpira tu, lakini niwahakikishieni kabisa mwenye philosophy ya timu ni mwalimu. Kwa hiyo sisi wote tumfuate mwalimu anataka nini. Nyinyi mtasema kwenu, mtasema ya kwenu, lakini hakuna mwalimu yoyote duniani asiyependa matokeo mazuri.
Nafasi bado ipo kwa Simba.
Tunayo kubwa sana na inawezekana.
Shukrani sana.
Salamu alaykum.
Kapata daku.
Asante.